Tunajuaga mabinti zetu hawa wa miaka hii ni tofauti na zamani. Hawa wa miaka hii wa www.com ni waajabu kweli. Yaani kijana anamsemesha leo, anakubali leo leo, hapo hapo anapokubali, hapo hapo at the spot njaa inatokea hapo hapo. Hapo hapo nywele zinafumuka hapo hapo. Hapo hapo anaishiwa viatu. Hapo hapo kuna party ya birthday inatokea. Hapo hapo, yani kila kitu at the spot. Unajiuliza, sasa tusingekutana usingekula? Tusingekutana usingesuka? Tusingekutana ndo usingelipa renti? Ndo usingelipa stima? Ndo usingejiunga bando? Yani hapo hapo. Hai. Jamani. Ndio maana kuna wengine mabinti mnasema mimi napata mchumba wananiacha, mchungaji niombee. No. Sio kwamba una mikosi, huna mikosi, ila umezidisha mizinga. Unaifahamu mizinga? Mabomu. Mpeleka Ukraine hapo hapo. Unampiga mabomu. Mpaka mwisho kijana anajiuliza, hapa pana wife material hapa kweli hapa? Nitaweza kweli? Maana leo leo tu umeshakubaliana leo leo. Unamwambia baby, nataka nikasuke kesho. Kuna nywele fulani za shilingi 500 nzuri sana, za 1000, 2000 ziko vizuri. Anakomaa kwa sababu ndio siku ya kwanza. Anasema ngoja na mimi nijitutumue. Angalau hajamaliza hayo kwanza. Anasema alafu samahani nilisahau. Kesho nitawahi mahali ya kula njiani, ya kufanya nini, ya nini. Kwa hiyo ukinitumia 3000 itatosha. Kwa hiyo 2000 nywele, 3000 kesho. Anasema alafu nilikuwa nimesahau. Kuna classmate wangu ana birthday kesho kutwa. Kwa hiyo inabidi nimpelekee zawadi. Eti na wewe unaelewa nitaenda mikono mitupu kweli? Kwa hiyo naomba angalau nikipata 5000 itanisaidia kuna. Mwisho mtu anasema hii hama sitaiweza mafuta. Unashangaa kesho kutwa message inakuja, samahani, nimemuuliza Bwana, haja ameniambia niombe tena. Wewe hakuna cha Bwana wa mbinguni, amezitumia akili zake sawa sawa. Umemshitua.